Gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, kama ndo mara kwa kwanza basi naomba nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Khadija Kopa amvaa Mama Dangote na kumwambia kwamba kiukweli kwa hichi ambacho ulichoweza kunioneshea kwa mtoto wangu ni dharau kubwa. Leo hii unampokea Tanasha nyumbani kwako na pasipo kuweza kuelewa ni namna gani ambavyo mtoto wangu anapitia matatizo makubwa. Leo Rita, leo Alia, leo hivi na hujali chochote. Kiukweli hili jambo limekuwa likiniumiza na kunitesa sana, mpaka sometimes najuta ni kwa nini mtoto wangu aliweza kuolewa katika familia yenu. Yaani mmekuwa hamjali kitu chochote kuhusiana na chochote kwa mtoto wangu, na mmekuwa mkijali maisha yenu nyie binafsi na kutokujali chochote kuhusu mtoto wangu. Kiukweli hili jambo linaniumiza na limenikatisha sana tamaa, lakini naamini katika haya yote ambayo yanayotokea huenda Mungu akawa na makusudio yake zaidi, na naamini katika Mungu na naamini Mungu atamfungulia njia mtoto wangu, kila kitu kitakwenda sawa. Lakini wewe Mama Dangote si mwanamke ambaye uliweza kukamilika, na wewe si mtu ambaye uliyeweza kuwafanya watu wengine waendelee kukuamini, na ndivyo ambavyo ninavyoona huko mitandaoni mambo ambavyo yanavyozidi kubadilika, na huelewi na hutambui chochote kuhusiana na haya yote ambayo yanayoendelea. Ila nachotaka nikwambie ni kitu kimoja, ni vyema ukaelewa na kutambua thamani yetu sisi binafsi, na ninaamini katika hili kila kitu kitakuwa sawa, na kila jambo linalotokea katika maisha basi tunaamini ni mipango ya Mungu ndiyo iliyopo, ila kwa hiki ambacho mtoto wangu anachopitia basi mtoto wako atalipia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tuliweza kuona ni namna gani ambavyo watu wanapitia matatizo katika familia zao, lakini kwa bibi ya Zuchu imekuwa ni too much, na mashabiki wengi waliweza kuliongelea hili na kisha wakasema kwamba kwa upande wa bibi ya Zuchu kuna vitu vingi sana vya kuweza kujifunza, kwani binti huyu amekuwa akipitia matatizo makubwa kuhusiana na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Leo utasikia Diamond yupo na mwanamke mwingine, kesho yupo na mwanamke huyu, lakini binti wa watu imefika kipindi ameamua tu kujikatia tamaa. Tuliweza kuona alitunga mpaka nyimbo ya Amanda, ni mtu gani ambaye anamtafuta mume wake usiku, lakini yote hiyo haikuweza kusaidia. Diamond Platnumz bado amekuwa mtu ambaye wa kumsumbua sana mtoto wa watu na kutokujali chochote kuhusiana na chochote kile ambacho kinachoendelea. Kiukweli kinaumiza na inakatisha tamaa, lakini hakuna namna, wacha mambo mengine yaweze kwenda na maisha mengine yaweze kuendelea zaidi, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinatokea katika maisha. Kuna wakati paswa kuweza kuacha maisha mengine yaweze kwenda mbele ili tuweze kufunga minyololo iliyo imara na sio kufunga minyololo isiyo imara. Hichi ndio ambacho anachokifanya Bibi Zuchu. Kiukweli inaumiza na inasikitisha sana, lakini wacha tuone mwisho wa haya yote itakuwa nini, na tunaamini katika hili Mwenyezi Mungu atajua ni namna gani ambavyo atakavyoweza kuhakikisha kila jambo linakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora zaidi. Na pia tumeweza kuona mashabiki wao waliweza kufunguka sana na wakasema haya yote ni mapito tu, tunaamini katika Mungu basi kila kitu hakitoweza kuharibika. Bwana, comment ni nyingi sana kuhusiana na haya yote ambayo yanayoendelea kwa wakati huu, lakini mimi nataka nikukumbushe kitu kimoja ndugu yangu, kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, basi naomba nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy.